Hapa nipo na mkuu wa kitengo cha habari katika Taasisi ya Moyo ya Jakaya Kikwete JKCI, Bi Anna Nkinda. Bi Anna Nkinda, ongereni kwanza kwa huduma ambazo mmeendelea kufanya hapa.
Asante, tunashukuru.
Kwa kifupi sana, tunatazamwa na watazamaji wa Sibuka TV ambao wao pia ni wadau wa afya. Tungependa kufahamu kwa kifupi ni nini ambacho mnakifanya ama ni huduma gani mnatoa hapa Sabasaba mwaka huu katika maonyesho haya.
Sisi Taasisi ya Moyo Jakaya Kikwete tunatoa huduma za upimaji wa magonjwa ya moyo pamoja na kuonyesha huduma zetu tunazozitoa pale JKCI. Kwa hapa mtu akifika anapima urefu, anapima uzito, anapima kipimo cha kuangalia jinsi moyo unavyofanya kazi, atapima eko pamoja na maabara, vipimo vya maabara vya damu. Pia huduma nyingine ambayo tunaitoa, ushauri wa lishe. Huduma zote tunazitoa hapa. Na kwa upande wa maonyesho tunaonyesha vitu ambavyo tunavifanya kule JKCI. Kwa mfano, tunafanya upasuaji mkubwa wa moyo. Katika ule upasuaji mkubwa wa moyo tunafungua kifua. Kwa hiyo kuna vile vifaa ambavyo tunatumia kuwawekea watu kama valvu, vile vifaa ambavyo tunafungulia moyo, vyote tumekuja navyo kwenye maonyesho. Na tunafanya upasuaji mdogo wa moyo. Katika upasuaji mdogo wa moyo kuna vifaa ambavyo watu tunawawekea. Labda utasikia tunaweka stenti, tunaweka beti la moyo. Hivi vifaa vyote tumekuja navyo kwa ajili ya kuwaonyesha watu ili wavione.
Asante sana. Lakini kwa kifupi, kabla sijakuacha kwa ajili ya kuendelea na majukumu mengine, mwitikio wa watu katika maonyesho haya ya 49 mwaka huu umekuwaje?
Mwitikio wa watu ni mkubwa kwa sababu ukiangalia na miaka ya nyuma pamoja na maeneo mengine ambayo tunaenda kufanya upimaji, safari hii kidogo tumekuwa na wanaume wamejitokeza zaidi kupima ukilinganisha na wanawake. Kwa hiyo unakuta mwitikio wa watu umekuwa ni mkubwa hasa kwa upande wa wanaume, wamejitokeza wengi zaidi. Na vile vile kuna hapa katika banda letu tunatoa huduma ya dharura. Tunawafundisha watu jinsi ya kuwahudumia watu kama mtu amepata shida ya dharura pale nyumbani, utawezeje, jinsi gani uweze kumhudumia, labda mtoto amekula amekabwa na samaki au anashindwa kupumua, jinsi gani ambavyo utaweza kumuokoa kabla hujamfikisha kwenye kituo cha afya. Kwa ile huduma tunaitoa. Na vile vile tuna banda ndani ya Taasisi ya Moyo Jakaya Kikwete, tuna taasisi isiyo ya kiserikali inaitwa Heart Team Africa Foundation. Hii Heart Team Africa Foundation inadili kwa ajili ya kukusanya na pesa za kuchangia matibabu ya moyo kwa watoto. Kwa ni kataasisi kadogo ambacho kako ndani ya taasisi yetu. Na lengo kubwa ya kuanzisha hii ilikuwa ni watoto wengi wanao wenye shida ya moyo wanatoka katika familia maskini. Kwa hiyo unakuta ili watoto hao waweze kupata matibabu ikaanzishwa hii taasisi. Kwa hiyo foundation iko hapa. Kama unavyoona pale kuna vitu mbalimbali ambavyo wanaviuza. Kwa mtu anaweza akanunua kikombe kwa 40,000 atakuwa amechangia matibabu ya moyo kwa watoto.